Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa anazungumzia mabingwa mara nne kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Umeweza kushuhudia msimu huu akiweza kufanya makubwa, sio ndani tu ya ligi kuu Tanzania bara, hata katika kombe la klabu bingwa barani Afrika umeweza kushuhudia makubwa ambayo ameweza kuyafanya na kuweza kufika hatua ya robo fainali. Na unafahamu kabisa shughuli ya wekundu wa Msimbazi kuna michezo yao ya hivi karibuni ya mwisho mwisho umeweza kushuhudia wakiweza kubamiza wakitoa dozi nzito. Sasa unafahamu mchezo unaofuata leo hii ni mchezo wa fainali kabisa, mchezo wa kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, hatua ya fainali ikienda kumtafuta bingwa wa mashindano haya. Na unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi wao tayari wana kombe lao lile lingine la ligi kuu Tanzania bara, kwa hiyo wanahitaji kuweza kuongeza kombe lingine, huku Young African wana kombe la Mapinduzi Cup, kwa hiyo na wenyewe pia wanahitaji kuweza kuongeza kombe ili kila mmoja aweze kumtambia mwenzie. Unafahamu pia upana wa kikosi cha Simba, namna tu ambavyo kimesheheni mafundi wengi wazuri ambao wanajua nini ambacho kinawachowafanya waingie uwanjani, nini ambacho wanachokifanya ili waweze kuwapa furaha mashabiki wao. Sasa unafahamu pia kikosi hicho pia kimeweza kusheheni mafundi ambao watahitajika leo kuweza kuongoza katika safu ya ushambuliaji, ya ukabaji na safu ya ulinzi. Sasa mimi hapa nimekusogezea kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinachoanza leo hii mchezo huu dhidi ya Young African pale Lake Tanganyika, mchezo wa fainali kabisa. Sasa ukitizama takwimu kwenye mashindano haya hadi kufika hatua ya fainali itakayochezwa leo, Simba imefunga jumla ya mabao 14 huku Yanga ikifunga mabao 5 pekee. Kwa hiyo umeweza kuona takwimu hizo. Sasa twende kutizama kikosi cha leo. Golikipa leo ameanza Aishi Salum Manula. Unafahamu ubora wa Manula, mwalimu anatambua kwamba uwepo wa Manula katika kikosi chake ni muhimu kwa sababu moja kati ya magolikipa bora kabisa katika ardhi ya Tanzania na magolikipa namba moja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Umeweza kushuhudia Aishi Salum Manula akiweza kufanya clean sheet za kutosha ndani ya ligi kuu Tanzania bara na klabu bingwa barani Afrika. Ameweza kuwa ni moja kati ya magolikipa ambao wameokoa michomo mingi. Kwa hiyo leo mwalimu Didier Gomes da Rosa lazima aweze kuhitaji huduma yake, na ndio maana ameweza kumuanzisha katika kikosi cha kwanza kuhakikisha lango lake linakuwa liko salama kabisa akiwa na Aishi Manula. Sasa tutizame beki namba 2 hapa nazungumzia Shomari Kapombe. Nafahamu ubora wa Shomari Kapombe, moja kati ya mabeki ambao wanaweza kupandisha mashambulizi na kurudi kwenye kukaba, na leo lazima mwalimu Didier Gomes da Rosa amempa kibarua cha kuweza kuhakikisha wanapandisha mashambulizi na kuweza kurudisha ili kuweza kusaidia safu ya ulinzi iwe vyema kabisa. Huku namba 3 amesimama Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Unafahamu ubora wake, leo kazi yake ni moja tu, kuhakikisha Kisinda asiweze kutembea leo, kuweza kumshika shati kwa sababu ndio namba ambayo anacheza kule Kisinda, namba 3, huku Kisinda akitokea kama namba 7 akiweza kuhama anakurudi kama kupiga 11. Kwa hiyo leo kazi itakuwepo kuweza kumdhibiti na kuweza kuhakikisha anapandisha mashambulizi. Huku namba 4 amesimama Pascal CG wao, unafahamu ubora wake, moja kati Ya mabeki watulivu kabisa katika safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi. Unafahamu pia ni moja kati ya mabeki ambao muhimu kabisa na wana experience ya kutosha katika big match kama hizi, na unafahamu pia Didier Gomes da Rosa amebakia kuweza kumwamini kama alivyoondoka kocha 7, pia na Gomes ameendelea kumtumia. Kwa hiyo leo atakuwepo. Huku hapa nazungumzia namba 6 amesimama Tadeo Lwanga. Unafahamu mkata umeme, shughuli yake leo utakavyokwenda kuwa kuhakikisha ile safu ya pale katikati isiweze kuweza kutengeneza mashambulizi kuweza kuiadhibu wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Tadeo Lwanga leo lazima yumo ndani. Huku namba 7 amesimama Clatous Tipo Chama, mwamba wa Lusaka. Unafahamu leo atakwenda kuhakikisha anaweza kusogeza mashambulizi ili kuhakikisha wekundu wa Msimbazi wanaweza kutoa ule uteja wa kuweza kufungwa mara mbili na Young African. Huku namba 8 amesimama Mzamiru Yassin. Unafahamu ubora wa Mzamiru Yassin, leo kazi yake ni moja, kuhakikisha zile pasi mujarabu zinaweza kumfikia wale wafungaji watakaokuwa kule mbele. Kwa hiyo leo ndo kibarua chake. Huku namba 9 amesimama John Raphael Bocco. Unafahamu ubora wa John Raphael Bocco, mwalimu ameendelea kuweza kumtumia baada ya gari kuweza kuwaka. Unafahamu kwamba John Bocco sasa hivi ni moja kati ya wafungaji bora kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Huku namba 10 amesimama hapa nazungumzia Chris Mushimba Mugalu. Unafahamu kabisa mwalimu anaendelea kuweza kupata huduma ya Chris Mushimba Mugalu, moja kati ya wafungaji ambao yeye pekee anaweza kuwaamini, tofauti na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba wakiwa wanataka kumuona Meddie Kagere kuliko Mugalu. Mtu mwingine namba 11 hapa nazungumzia Luis Jose Miquissone. Leo Miquissone lazima aweze kushine ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao unaambiwa mwishoni mwishoni ndo anamalizia mechi zake kuelekea Al Ahly, kwa sababu wekundu wa Msimbazi unaambiwa kwamba wamekubali kuweza kupokea ofa ya bilioni 1.3 kumwachia mchezaji huyo. Kwa hiyo leo ndio atakuwepo. Hichi ndio kikosi cha Simba kinachoanza dhidi ya Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.